TP Mazembe dhidi ya Yanga ni kumaliza kwa heshima. Lilipigwa shangwe kimataifa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa wananchi wanasema wanalipeleka shangwe kimataifa ugenini, balaa lake sio mchezo. Leo TP Mazembe itakaribisha Yanga kwenye mchezo wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, ukiwa ni mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi, wote wakiwa kundi D. Ikumbukwe kwamba Yanga inaongoza kundi kwa sasa, ikipata ushindi itaongeza nafasi ya kumaliza namba 1 kwa kuwa kwa sasa inalingana pointi na US Monastir ya Tunisia. Ali Kamwe ambaye ni ofisa habari wa Yanga amesema kuwa wapo tayari kupeleka shangwe kimataifa ugenini ili wamalize hatua ya makundi kwa heshima. Chombo kimoja cha habari nchini kinakuletea hesabu za Yanga namna hii. Tunahamishia shangwe la kimataifa ugenini baada ya kucheza mechi za nyumbani na zote tukapata matokeo mazuri. Sasa ni zamu kwenda huko kumaliza kazi ambayo tulianza kwa pamoja. Tunahitaji kumaliza kwa heshima. Ushindani ni mkubwa, kwani kila timu kwenye hatua ya makundi inahitaji ushindi. Licha ya kwamba tumefuzu hatua robo fainali, bado tunazihitaji pointi 3 za ugenini. Wanajua tuliwafunga, wanajua wakitufunga itakuwa ni furaha kwao kwa kulipa kisasi kwetu. Hilo hatupendi kuona limetokea. Mashabiki tumewapa furaha na fursa ya kuungana nasi kuishangilia timu hii. Hili ni jambo kubwa kwetu na kwao kwa kuwa kwenye historia, amesema Ali Kamwe. Aidha, Ali Kamwe ameeleza kuwa wachezaji watakaokosekana katika mchezo huu katika uwanja wa Mazembe Lubumbashi ni Bernard Morrison, huyu hayupo fiti licha ya kuanza mazoezi, anatarajiwa kukosa mchezo, na Dennis Nkane ambaye yupo kwenye msafara uliopo DR Congo. Kipa namba 1 Djigui Diarra na ataukosa mchezo kutokana na kutumikia adhabu ya kadi ya njano kama ilivyo kwa kiungo Khalid Aucho. Pia Ali Kamwe amesema kwamba watunguaji wapo kamili gado. Kennedy Musonda aliyekuwa wa kwanza kufunga bao kwenye hatua ya makundi dhidi ya TP Mazembe yupo kamili tena kuicheza ngoma ya leo. Musonda amekuwa kwenye kiwango bora akitoa jumla ya pasi 3 za mabao na amefunga mabao mawili kwenye kombe la shirikisho. Mudathir Yahya yupo imara na ametoka kuongeza dili jipya ndani ya kikosi cha Yanga, hivyo atakuwa na akili nyingine kwenye kutimiza majukumu yake. Tuisila Kisinda, mzee wa spidi, alifunga kwenye mchezo akitokea benchi na kuwapa furaha mashabiki wa Yanga akitumia pasi ya Fiston Mayele. Kwenye mchezo ule uliochezwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ubao ulisoma Yanga mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe. Hivyo mchezo wa leo utakuwa ni kazi kwa timu zote kusaka rekodi mpya. Yanga watakuwa wanahitaji kupata ushindi mchezo wa kwanza ugenini hatua ya makundi, na TP Mazembe wakihitaji kulipa kisasi cha kupoteza mchezo wao katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Nyota ya kuchungwa TP Mazembe ni hawa, nikianza na Koume. Nahodha Christina Koume alikuwa kizingiti kwenye mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Mkapa, ambapo aliyokuwa hatari dakika ya 32 alipiga shuti ambalo lililenga lango dakika ya 5. Hivyo ni moja ya mchezaji wa kuchungwa zaidi. Anayefuatia ni Kinzumbi. Philip Kinzumbi ni dakika 28 70 alipewa majukumu ya kupiga faulo dakika ya 5. Alicheza faulo huku akipiga mashuti yaliyolenga lango dakika 21 45. Katika uwanja wa Mkapa anaongoza kwa kuwa na pasi nyingi hatua ya makundi ambazo ni 3, si wa kubezwa huyu mwamba. Mwengine ni Mondeka. Kelvin Mondeka alipokutana na Yanga katika uwanja wa Mkapa alifanya kazi kubwa kuweka lango salama, ambapo aliyokuwa hatari dakika ya 32, 39, 49, 63, 71 alipewa kazi ya kurusha dakika ya 57. Nikimalizia na Alex Ngonga.
Huyu ni mtaalamu kwenye mapigo huru, akiwa nje ya 18 anatupia. Anakumbukwa alipokuwa ndani ya uwanja wa Mkapa alimtungua Diarra akiwa nje ya 18 dakika ya 80 kwa pigo la faulo. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Sportika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.